Ndio hivyo sasa, na sitaki tena uniulize jina langu, sababu jina langu kwanza ni fedha tupu yani. Ukitaka tu kuniita nipe fedha. Ndio mimi Mr. Rango, unanionaje?
That'll close out your account, Mrs. Oates.
Sasa wakati anaendelea kuzungumza kule upande wa pili, kuna watu ambao wanakuja kuchukua maji lakini maji imeshindikana kupatikana.
Don't got to have.
Binti naye anajaribu kwenda kuchukua maji benki kwa sababu kuna maji yanahifadhiwa benki na sio fedha, kwa sababu ya uhitaji wa maji kwa kiasi kikubwa hapa. Sisi tunahifadhi fedha benki kwa sababu kuna uhitaji wa fedha, lakini katika nchi hiyo mwana watu wanahifadhi ama hawa viumbe wanahifadhi maji kwa uhitaji, kwa sababu hakuna maji. Kwa hiyo maji ni issue, yanahifadhiwa benki. Sasa akaja kuomba maji binti kule kayakosa, anaambiwa maji hakuna mama. Unaona tena mimi hapa najifanya kama kukoroga hapo, yaani kukoroga koroga vidonge na kunywa bila maji mama, hakuna.
Met.
Manager wa benki Mr. America anasema kwamba maji hakuna, hakuna kabisa. Yeye mwenyewe amekunywa vidonge hapa vikavu vikavu, akamwonyesha, hebu njoo njoo angalia kama kuna akiba yote mama, mimi sikufichi. Mbona maji imebakia kidogo sana,
Myself.
The reserve.
yaani lita zaidi ya 3,000 tu, sijui 4,000, sijui 5,000, sijui 6,000, hayatoshi hata siku tatu hapo. Na nimeambiwa nisije nikatoa na mkurugenzi meya.
I'll lose my ranch and you're telling me that.
Lakini sasa yeye familia yake itapoteza maisha, kwa nini hata simpe kidogo jamani?
Listen.
Kama nisikilize, kuna mtu nafikiri anakausha maji hapa.
Is
Walai tena maji kila siku alikuwa anapatikana, lakini wanayakausha maji sisi tupate shida.
Water in the desert.
Sasa mama, maji tokea lini akawepo jangwani na sisi tumeamua kuishi huku, maji hakuna.
Well, we can all dream, but this.
Sasa nataka nikwambie kitu, kama unaota mama, wewe endelea kuota, lakini unachokiona ni ukweli mtupu.
What am I?
Sasa mimi nitafanya nini?
Well,
Sasa unauliza mimi nitafanya nini? Labda uende kwa meya ukamwombe maji, maana mimi meya kaniambia nisimpe mtoto maji kutokana na maji idadi yake imebakia ndogo sana.
our only hope.
Labda huyo ambaye meya anaweza kutupa matumaini ya pekee.
Caved in.
Jamaa akaweka kati watu, akaendelea kuwadanganya jinsi mziki wake ulivyokuwa mkubwa, kila moja na muhara huko. Hey, wanambwela. Cheki sasa anavyoua jamaa huyo watano si wa sita. Sasa kama huyo wa sita ulimuua hivyo, wa saba ukamuuaje baba?
7.
Tuambie.
Number 7.
Wa saba alikufa. Alikufa kwa sababu aliathirika. Kweli Rango katuadisia saba wote akawauaje? Hey! Mpe pombe huyu baba, mpe pombe. Huyu ndio Rango mwenyewe. Mara si wakaingia babe. Wanaiba hao jamaa. Wanamjambisha mtu hapo. Alafu nishakwambia kitambo wewe baba, usinizoee ujue. Nitakutwanga risasi hapa sasa hivi. Huyu anazoea zoea watu, tumtafune nini wewe? Hatutaki kuiona tena sura yako na usepe katika hii town, la sivyo nitakupika ujue.
Mind the beak.
Oya, twende nje wewe. Haya, kakuku kazee kaende yako.
What are you?
Wewe vipi mnashangaa shangaa wote, kaeni pembeni wanaume wakae hapo. Sasa wakamwachia njia Mr. Rango. Rango kashoa watu saba.